Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, nikukumbushe tu kwamba fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hii ndo kamera mwandishi pekee ambayo tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera mwandishi utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika, yani zenye ukweli na uhakika. Hakikisha unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Leo bwana, kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya Young Africans, ambapo hapa kamera mwandishi inakusogezea mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua ambaye yeye bwana anacheza katika klabu hiyo ya Young Africans. Pacome ni mchezaji mzuri ambaye anacheza katika klabu hiyo ya Young Africans, na tangu aliposainiwa na wanajangwani hao bwana amejitahidi na anazidi kuonyesha ubora wake kutoka pale ASEC Mimosas, timu aliyopo mwanzoni kabla ya kuchukuliwa na klabu ya Young Africans. Balaa lake lilianza kuonekana kipindi cha kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo fainali yake bwana ama mashindano yake yalikwenda kuchezewa pale jijini Tanga, ambapo yeye alionyesha kile ambacho alikuwa nacho. Lakini jinsi timu zilivyokuwa zinaendelea kucheza na mechi ya NBC ilivyokuwa ikiendelea, basi na yeye alikuwa akizidi kuonyesha ubora wake zaidi na zaidi. Si hapo tu, Pacome Zouzoua yeye bwana aliendelea kukiwasha hadi katika mechi za kimataifa, ambapo Yanga imekuwa ni kama roho yao, kwa sababu katika mechi karibuni zote za kimataifa magoli yaliyofungwa basi huwezi kukosa goli la Pacome Zouzoua. Na kama sikosei vizuri hivi ni kwamba nadhani karibuni magoli yote ameyafunga yeye. Jinsi gani alivyokuwa na uwezo maridadi, uwezo maridhawa wa kuweza kuhakikisha kwamba anaipigania timu yake na anaonyesha uwezo wake alionao. Sasa hivi karibuni bwana, dirisha dogo limefunguliwa na litakwenda kufungwa tarehe 15 hivi. Sasa Januari hii yani namaanisha. Sasa timu mbalimbali zimekuwa zikiwania saini za wachezaji mbalimbali, na timu mojawapo ni timu ya Simba Sports, ambapo kama unavyojua inakumbana na changamoto nyingi hasa pale mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba finishing zinakaa poa na vitu kama hivyo. Sasa moja ya mtu ambaye anahusishwa kuweza kuchukuliwa kwa dau nono si mwingine ni Pacome Zouzoua kutoka pale klabu ya Young Africans, ambapo yeye bwana kwa ajili ya kuonyesha uwezo wake kimataifa na Simba kwa sababu ni ya kimataifa, sasa za ndani kabisa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile, zimeweza kutufikia ya kwamba huenda Pacome Zouzoua basi akalamba hizo pesa nono kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu na kuweza kuifanya Simba Sports iweze kufika katika hatua ya nusu fainali. Haya yote ni kocha Abdelhak Benchikha ndiyo ambaye anayafanya. Lengo ni kuweza kuifikisha timu ya Simba Sports katika nchi ya ahadi, sehemu ambayo ni nusu fainali, ikiwezekana fainali kabisa, na ikiwezekana basi kombe liweze kufika Msimbazi, liweze kufika Tanzania. Kitu ambacho Abdelhak Benchikha anajaribu kufanya kwa kila namna, kila analoliweza kuhakikisha kwamba anasajili walio bora na anatengeneza timu ambayo iko bora ili kuweza kuleta manufaa katika timu hiyo. Kwa hiyo design kama moja ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili dogo ni Pacome Zouzoua ambaye yeye sasa hivi anakipiga katika klabu ya Young Africans, ambao sasa hivi mechi ni Mapinduzi Cup ambapo timu zote ziko kule Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na Mapinduzi Cup. Wanawania robo finali na finali ili kuweza kuhakikisha kwamba tarehe 13 mwezi huu wa kwanza basi wanakwenda kuipiga pale finali ndani ya uwanja wa Amaan Zanzibar, ambao wenyewe wanauita New Amaan Complex Zanzibar. Bwana, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tukaona tukusogezee taarifa hiyo na wewe uweze kufahamu kwamba kama mambo yakikaa sawa, basi Pacome Zouzoua huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na kuweza kuonyesha balaa lake akiwa hapo Unyamani. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa je, tupatie maoni yako ya kwamba je, unadhani Yanga kwanza wataruhusu Pacome Zouzoua kuweza kutoka? Na je, kama wakiruhusu labda watapewa dili ama pesa nyingi sana, labda mfano wakapewa, je, wanaweza wakafanya nini bwana? Simba Sports wanaweza wakanufaika na mchezaji huyo ama pale Msimbazi hana nafasi? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu kile ambacho unakifikiria kwa sasa. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.